Refresh.
Okay, so tukiachana na Joh Makini, turudi kwa upande wa pili bwana. Leo tuko na dada yetu Rashida Wanjara na tumepiga naye story nyingi sana. Of course, tukirudi nyuma kidogo, huyu alikuwa Miss Mara, Miss Kanda ya Ziwa, Miss Tanzania Top 5 enzi hizo miaka ya 2000. Na of course sasa hivi ni dada fulani wa mjini ambaye hana kazi mbovu, hana show mbovu. Leo amewajibu wale wote wanaosema kuwa now amepigwa bao na Don Masha ambaye kwa sasa anafanya vizuri, anapata deals nyingi, anaita mapress, anaongea na waandishi wa habari and stuff like that.
Kwanza ukae ukijua mimi ni mkubwa, ni mkubwa wa vingi tu, nikimaanisha mkubwa, mkubwa wa umri, mkubwa wa maarifa, mkubwa wa katika tasnia hii ya mambo yetu haya, yani mimi ndo mkali wa hizi kazi, alafu sina kazi mbovu. Sasa wanapozungumzia hivyo wanazungumzia talk is cheap, hata wewe unaweza ukaongea, lakini mkubwa still atabakia kuwa mkubwa, na ili mkubwa aendelee kuwa mkubwa lazima aongelewe, na ili waje wadogo ambao wanamjua mkubwa yupo, na wao lazima wajue kujikompea ili na wao mambo yao yaende. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, lakini still ni yule yule namba 1 mpaka namba 5 kama unavyoniona. Umenielewa kama unavyoniona juu mpaka chini, sio unanielewa? Yani hivyo, yani mimi bado yani nitabakia kuwa mimi, na mimi siwezi kujifananisha na mtu, labda wao wanaweza kujifananisha na mimi. Na huyo alomtaja naweza kumuita Masha, mimi ni mdogo wangu, na mimi amenikuta katika hizi kazi, na yeye anafanya kazi kwa kupata riziki yake yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi nikajilinganisha naye. Yeah.
Mtoto wa dana, mtoto wa jana
No, ni mtoto yani kwangu mimi ni mdogo, mimi ni dada yake. Kwa hiyo na yeye pia anapambana katika kutafuta riziki. Kwa hiyo yeye mambo yake yatabaki kwa mambo yake, na mimi mambo yangu yatabaki kwa mambo yangu.
ndo anachukua soko lako, anajitutumua huko
Lazima ajitutumue kwa sababu naye anatafuta pesa, anatafuta, unaelewa mjini lazima mtu upambane. Kwa hiyo mimi ninachomkubali mwenyewe yule ni mwanangu mdogo wangu, anapita njia zangu, anapambana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nampa big up. Yeah.
na wala hamna tatizo.
Sina tatizo na Masha. Sasa kwa nini gombane na mdogo wangu na yule ni mtoto mdogo, mimi mkubwa afu nagombanaje na mtoto mdogo? Si nitajishusha vyeo? Labda watu wanatugombanisha, lakini sina matatizo naye. Na yeye anapambana, anatafuta maisha. Yeah, kwa staili yake. Kwa hiyo mimi simuingilia, tuingiliane yani. Yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu.
Mtoto mdogo lakini kwenye shughuli anasimamisha kijiji.
Anasimamisha, si ndio maana nimekwambia anapambana. Umenielewa? Yeye anasimamisha, mimi nimeanza kusimamisha toka enzi hizo mpaka sasa bado nasimamisha. Kwa hiyo na yeye anakuja lazima asimamishe kwa sababu anapambana. Ni kitu kizuri, tumpongeze pia.
Okay. Huyo ndo Rashida. Anyways, lakini pia ameingilia kati swala linaloendelea sasa and of course limetrend sana siku ya jana hadi leo. Kila mtu anazungumza kwake kuhusiana na Aristote kumvamia Wema Sepetu na kumtolea maneno ambayo ni ya kashfa, especially kwenye upande wa Wema Sepetu kutokumiliki gari and kumfananisha na Uwoya na vitu vingi ambavyo amevizungumza katika ile clip ambayo imetrend sana mitandaoni.
Kiukweli hata Wema asinge react kulia, kosa lilikuwa linajionyesha kabisa kwamba Aristote alikuwa amekosea. Lakini kwa mimi, kwa upeo wangu na kwa ufahamu wangu nilichokielewa pale, nilimuona mtu ameomba msamaha. Yaani amekiri kosa lake, kwa sababu mimi sijawahi kumuona Aristote akiomba msamaha. Ameomba msamaha kwamba Wema amsamehe. Kwa hiyo hayo tumwachie baina yake yeye na Wema. Japokuwa kweli amekosea, na dunia nzima leo nafikiri mji umesimama kwa swala hicho. Sio kitendo kizuri kiukweli. Hata ungekuwa wewe, hata ningekuwa mimi, kiukweli ningekuwa nimekwazika, lakini mtu amekiri na yeye ni binadamu, ulimi umeteleza, yeye mwenyewe anasema mara aliongea katika jokes hivyo yani. Lakini mimi naweza kusema kwamba aliteleza tu, ulimi uliteleza, ndio yashamkuta kumkuta, ndio dunia nzima imesimama inamwangalia yeye. Kwa hiyo next time na imani atajirekebisha. Sidhani kama anaweza karudia kitu alichokifanya leo hivi, sidhani kama atakirudia tena. Basi labda atakuwa labda akili yake labda itakuwa labda ana matatizo ya akili, lakini kwa hichi kilichotokea sidhani kama atarudia tena Aristote. Yaani namjua Wema toka enzi hizo. Wema pia ameshika hela sana ujue. Sio kama Wema nilimbukeni au mshamba wa hela, hapana. Wema naye hela ameshika zamani, na yeye ameshika zamani sana, maskini na Mungu, na yeye alikuwa na kipato chake Mwenyezi Mungu alimjalia yani.
Ameshika zamani, sasa hivi hela zimeisha.
Ni unajua maisha kuna kupanda na kushuka. Leo hivi unamwona mtu yuko juu, kesho yuko chini, hivi ni vitu vya kawaida, kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, umenielewa eh? Yeah, na ndio maana mpaka unaona hata vitu mwenyewe, hata mwenyewe Irene hajavifurahia vitu kama hivyo. Sasa mimi mwenyewe Irene namjua Irene naye ni mtu ambaye yuko straight.
Umeona naye amekuja pale hajapendezewa kitu kama hicho, kwa sababu kuna watu ambao wengine walikuwa na doubt kama labda Irene anamtuma labda Aristote aongee vile ili labda amtukanishe kwa watu amgombanishe. Hapana, Irene mwenyewe pia yuko very straight, na kile kitu pia kimemkwaza, hakukipendelea kilichotokea.
Mama utakuta analia na mengi ujue. Wema atakuwa analia na mengi.
Kulia ni kawaida, hata mimi sometimes pia nalia na ya kwangu, lakini nalia nayo moyoni. Hata wewe pia unaweza ukawa na ya kwako unalia nayo, sio mpaka kila mtu ajue. Kwa hiyo tusimchukulie sana Wema kwa sababu hana kitu. Mbona sijaambiwa mimi kwa mfano Rashida? Mbona hajaambiwa mtu mwingine? Kwa nini anatajwa Wema? Tusipende kufananisha watu kwa vitu kama hivyo. Hizi ni risk, afu risk anatoa Mwenyezi Mungu, Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo unaposema vile kama unamkosoa Mwenyezi Mungu, kwa nini yule kampa huyu, huyu kamnyima, umeelewa? Alafu wewe mwenyewe pia jiangalie pia una maisha gani. Uiangalie kazi yako ni kazi ya aina gani mpaka unakuwa unasema maneno kama hayo.
Haya, dada yetu pia kawachana na wale wote wanaomdiss Irene Uwoya kuwa anaringa na pesa zake, anatumia pesa ovyo, bata nyingi, na yeye atamkuta kwa sababu wenzie walikuwa hivyo pia.
Unajua katika maisha kila mtu mpaka anaamua kufanya vile hujui kashajipanga vipi, umenielewa? Yeye mwenyewe Irene ni mtu mzima, anajua watoto wameshapitia maisha gani. Unajua kuna sometimes mtu hela zinakuwa zimemzidia. Mimi ninavyomjua mimi Irene mambo ya maana anayo kama yote. Kashafanya vitu vingi tu vya maana. Kwa hiyo watu labda hawamjui, wengine wanachukulia kama zile anachezea atakuja hivi, wanamwombea wengine mabaya. Lakini mimi binafsi simuombei mabaya.
Hela kumzidia vipi?
Mimi nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia. Umenielewa? Azidi kumpa yani. Umenielewa?
Hela kumzidia vipi? Hela kumzidia.
Yaani hela anazo nyingi, yani anatumia, anaspend.
Zimemzidi.
Yani zipo kama zote, haziishi leo wala kesho, si unanielewa? Kwa hiyo tumwache enjoy maisha yake. Na tusitake kumfananisha Irene labda na mtu mwingine. Yani tumwache Irene abaki kwa Irene, mwacheni awe boss lady Tanzania hii, aenjoy maisha yake anavyotaka, ajishaue, ajidadavue anavyotaka, sio kuanza kumdiscuss mara leo hivi. Mwacheni ale bata, Mungu kashampa, sio shida zake. Kwa nini tuendelee kumdiscuss? Mwacheni ale bata, ukizipata zitumie, maisha mafupi.
Tumeambiwa tuseme range, so range tena.
Ndio. Range. Tena uivute kabisa kwa herufi kubwa alafu.
Unasema?
Range.
Kwa sauti ya Aristote.
Hii sauti yangu ya Wanjara bwana, kila mtu ana sauti zake. Hichi kitambaa tumechukua kwa Esma Platnumz.
Bwana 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 bwana. Sima Dangote kwa vitambaa cha kwangu na cha mamako hapa.
Sasa je.
Umeona bwana?
Yeah.
Sofa Kariakoo ni David Sportwear, midundo tu tunaweka. Kaka Dennis full suti zipo.
Refresh.